Hatimaye umekamilika mchezo wa UEFA Super Cup baina ya kikosi cha Tottenham Hotspur dhidi ya PSG, na PSG ameibuka bingwa wa michuano wa UEFA Super Cup mara baada ya kuitandika Tottenham Hotspur kwa mikwaju ya penati. Hongera sana kwa kocha Luis Enrique pamoja na vijana wake kwa kuendelea kuwa na msimu bora wa mafanikio mara baada ya kutoa UEFA Champions League, lakini pia kutoa ligi ya Ufaransa na makombe yote ya ndani ya Ufaransa. Mara baada ya hapo wamesogea zaidi kucheza fainali ya Club World Cup, na mara baada ya hapo jana wameionyesha Tottenham Hotspur ule ubora wao uko katika maeneo gani, mara baada ya kutangulia goli mbili, baadaye kuchomoa goli zote mbili kwenda katika mikwaju ya penati na kufanikiwa kuwa mabingwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana katika kikosi cha PSG bado ni makosa ambayo wameonekana wakiyafanya pia katika safu yao ya ulinzi, hasa kwenye kulinda mipira ya juu, kwa maana ya set pieces ambazo zinatengwa. Timu hiyo imeconcede magoli mawili dhidi ya Tottenham Hotspur kwa mipira ya namna hiyo. Sasa mara baada ya kuhitimika kwa mchezo huo, zimeibuka sauti mbalimbali za waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wakiendelea kutoa lawama zao kwa mwalimu Luis Enrique kwa kumtupa nje golikipa Gianluigi Donnarumma. Hii inakuja siku moja tu mara baada ya kosa kubwa alilolifanya yeye Julien Chevalier ambaye ni golikipa mpya wa kikosi cha Paris Saint-Germain. Makosa aliyoyafanya na kuwazawadia goli Tottenham Hotspur goli la pili miongoni mwa ukosoaji mkubwa ambao amekumbana nao nyakati hizi ambazo amemweka pembeni golikipa wake namba 1 Gianluigi Donnarumma. Lakini mbali na hivyo pia bado PSG inaendelea kukosolewa kama timu ambayo haina kiungo wa ukabaji wa kati wa asilia ambayo amekuwa naye. Wanamtegemea Vitinha ambaye katika mchezo dhidi ya klabu ya Chelsea alionekana kuwa na makosa mengi, na jana pia katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur ameonekana kupitia wakati mgumu kucheza dhidi ya Pape Matar Sarr. Sasa tunapata nafasi pia kutazama kwa kiasi mahali ambako Tottenham Hotspur waliishinda zaidi klabu ya PSG katika mchezo wa jana ni kukata mawasiliano baina ya viungo pamoja na mabeki wa pembeni wa klabu ya Paris Saint-Germain pamoja na Ousmane Dembele, Desire Doue, Bradley Barcola ambao walihudumu jana pamoja na Khvicha Kvaratskhelia ambao jana walihudumu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya PSG. Huo ni ugumu ambao walikutana nao kwa sababu hakukuwa na nafasi ya Nuno Mendes wala Achraf Hakimi kupanda, kitu ambacho Thomas Frank alikifanyia kazi vyema. Lakini pia Vitinha hakuwa na mawasiliano moja kwa moja na wachezaji wenzie. Alikuwa anaweza kuwasiliana na Zaire Emery, lakini ilikuwa ngumu kupitisha mipira katika eneo la katikati kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya jana Rodrigo Bentancur. Joao Palhinha pia alijiunga na kikosi cha Tottenham Hotspur kwa mkopo akitokea Bayern Munich. Lakini pia kazi nzuri aliyoifanya Pape Matar Sarr ya kumtrack muda wote Vitinha miongoni mwa vitu ambavyo vimeisaidia sana Tottenham Hotspur katika mchezo wa jana, angalau kuweza kuwahimili PSG wasishambulie kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kulisema katika mchezo wa Tottenham Hotspur dhidi ya Paris Saint-Germain ambalo limeonekana ni pamoja na namna ambavyo Tottenham Hotspur wameruhusu magoli mawili ya mwishoni. Ni kawaida Tottenham Hotspur kuhimili mchezo kwa dakika kadhaa, lakini fitness yao kutokea pale ambapo ipo dakika ya 70 kuelekea dakika ya 90 kidogo inashuka na wachezaji wanakosa umakini. Of course wakina Cristian Romero, Micky van de Ven, Danso jana, lakini pia wachezaji waliopata nafasi wote kufanya uhudumu katika eneo la ulinzi walifanya kazi yao, lakini kadri dakika zinavyozidi kwenda walikuwa wanaonekana kuchoka na kuwapa nafasi wachezaji wao kucheza zaidi. Ataondoka pia na lawama kubwa, lakini pia ataondoka na hofu kubwa ya kupoteza huo mchezo kocha Luis Enrique mara baada tu ya kumkosa Joao Neves kwa kadi nyekundu aliyokuwa nayo. Alionekana kushindwa kuipanga vyema safu yake ya kiungo ambayo jana alichagua kumwacha nje Fabian Ruiz na kumchagua Warren Zaire Emery kuanza katika safu ya kiungo kama wachezaji wawili wa safu ya kiungo, na baada ya hapo akaweka wachezaji wanne wa safu ya ushambuliaji, kitu ambacho kilinyima balance team na kushindwa kuhimili ushambulizi pamoja na ukabaji kwa nyakati tofauti tofauti, ukizingatia kwamba Tottenham Hotspur walikuwa hawaruhusu sana kufanyiwa pressing katika eneo lao la nyuma. Lakini ubora pia wachezaji wao ikiwemo Cristian Romero, ikiwemo Pedro Porro pia ambao walikuwa na uwezo mzuri wa kuhimili mpira, miongoni mwa vitu ambavyo vilinyima PSG nafasi ya kufanya pressing na kuwalazimisha Tottenham Hotspur kufanya makosa ambayo wao wangeyatumia kwa ajili ya kuwanufaisha. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimejiri katika mchezo wa Tottenham Hotspur dhidi ya Paris Saint-Germain. Mchezo umemalizika, lakini watu wengi wana hofu kubwa na PSG kushindwa kufanya vizuri pia katika michuano ya UEFA Champions League ijayo kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana katika ushindani dhidi ya Tottenham Hotspur ambayo watu wengi walikuwa wanaichukulia poa kama timu ambayo ipo kwenye nafasi tu ya kawaida. Sasa pongezi pia zinaenda kwa kocha Thomas Frank ambaye mpaka sasa amefanikiwa kubadilisha kikosi cha Tottenham Hotspur kutoka pale ambako Ange Postecoglou alikiacha kikosi hicho. Amefanikiwa kufanya maingizo machache kwenye timu yake ikiwemo Joao Palhinha pamoja na Mohamed Kudus ambao wameleta uhai mkubwa sana kwenye kikosi cha Tottenham Hotspur. Na mara baada ya mchezo wa jana ni kama Tottenham Hotspur ni miongoni mwa timu ya kuichukulia kwa umakini mkubwa sana katika michuano mbalimbali watakaoshiriki msimu ujao, ikiwemo UEFA Champions League kwa sababu wanaingia kama mabingwa wa Europa League, lakini pia ikiwemo FA Cup pale nchini Uingereza, Carling Cup kwa maana ya Carabao zamani, pamoja na ligi kuu soka nchini Uingereza. Tottenham Hotspur imechukua picha mpya ya kiushindani na inayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Wakati huu wapo kwenye mawindo ya kumnasa Eberechi Eze, lakini pia inawezekana wakimaliza windo lao hilo la kutafuta wachezaji wa safu ya ushambuliaji ambaye ataziba pengo la James Maddison, inawezekana wakarudi kwa Marc Guehi ambaye ameshindwa kujiunga na klabu ya Liverpool kwa sababu tu za dau la usajili ambalo Crystal Palace wanalihitaji. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya IREM TV ili kuendelea kupata taarifa na mfululizo wa matukio mbalimbali ya kimichezo kote duniani.